Lakini pia tunaona comments katika mitandao ya kijamii na pia pages, unajua ni nyingi sana za udaku hapa Tanzania. Sasa malalamiko makubwa yakiwa kwamba shows nyingi za wasanii wetu wanaoenda kufanya nje ya nchi ni show fulani hivi za kutufedhehesha kutokana na namna tunavyofanya promo zetu, crowd ya watu wanaojitokeza na mambo mengine kama hayo. Sasa President, wewe una show Canada hivi, yes, tarehe 3 eh?
You mean Alikiba? Yeah.
Sasa tataka tufahamu utatutoa kimasomaso juu ya hizi fedheha.
Uzuri ni kwamba huu mchezo sio wa kwenda kama mpira wa miguu kwamba lazima ukashinde huko. Mimi naenda kuenjoy. You see, sisi wasanii, mimi binafsi wacha nijizungumzie, lakini pia ninge encourage wasanii wengine waelewe kwamba ukiwa una enjoy wewe on the stage pale, kumbuka kwamba enjoy ule mziki wako na the way unavyo perform. Yani hiyo obvious kwamba ni watu lazima wataenjoy. Lazima watu wataenjoy. You need to feel it so that you can do it. Umeelewa? Kama you don't feel it, kama hau enjoy pale utajisikia uko bored, basi watu wako vile vile pia wako bored.
Kubwa hiyo. Hiyo tumeichukua hiyo.
That's the thing. That's the thing. Yani hiyo ni ukweli. So me na enjoy hivi siku zote, mimi nitakwenda kufanya kazi yangu, nita enjoy, najua kitu gani nafanya, nimekuwa kwenye game muda mrefu. Utaalamu huo hauzeeki bwana.
Sahihi.
Utaalamu haupoteagi bwana. Hata ukisahau ukiangalia unakumbuka, unagelezea.
Ndio yale maneno ya ng'ombe, sio kitu gani?
Yeah.
Yeah. Traveler unasemaje?
Kabisa. Mimi kabla sija kwenda kule ambako nilikuwa nataka kwenda, nataka nikurudishe kwenye Fallen Angel.
Yeah.
Stori za ndani ambazo nilizipata na kudadavua, maana mimi pia mdadavuzi na mpembuzi, zilikuwa ni kwamba ulitaka urap mwenyewe kwenye Fallen Angel na wewe na management yako, yani ulitaka ufanye one
Yeah. Yeah.
Umenielewa vizuri, na wewe na management yako ikaja mkasema, bwana Billnass alikuwa anapita pita zake tu, kaambia sikiliza, mdundo ndo huu, ila ukifanya vesi mbovu mimi nakuchinja.
Okay, wait. Kiukweli lengo lilikuwa ni hilo hilo, mimi ni basti mwenyewe tu kuwaonesha other side of me, yani na uwezo ku rap, umeelewa eh?
Okay. Okay.
Uwezo kuwapa flavor nyingine tofauti, kwa sababu mimi kabla sijaanza kuimba nilianza ku rap, umeelewa?
Oh yeah. Okay.
So msanii akiwa anaweza kuswitch kwa staili hiyo, basi huwa anakuwa ni full of package, umeelewa?
Yeah.
Lakini Billnass alikuwa amekuja na namba 1, umeelewa bwana?
Eh. Eh.
Kaja na namba 1 yake PY Mnyama Nandy, umeona bwana?
Eh.
Nandy alikuja kufanya kazi, umeelewa?
Eh.
Lakini sasa walipokuja kufanya kazi nini, wakanikuta mimi niko katika session na nini, umeelewa? Na hawa watu wangu, umeelewa? Sometimes tunapokuwa katika kazi hivi, umeelewa, tunakuwa wasanii wengi, kuna vitu kila mtu anakuwa na idea yake anachangia.
Oh yeah. Oh yeah. Mm.
Sio kwamba anamsaidia mtu, inatoka tu anaona for love, yani kwamba hii hali ukifanya hivi itakuwa unyama.
Hatari.
Hata ngoma zangu nyingine pia kuna wasanii pia wanaokuja wanakuta kwenye session na nini, hata mimi mwenyewe huwa nawasaidia na nini. So it's not about, yani sio kuonesha kwamba you know better kuliko wengine, lakini sometimes kitu kinapo vibe unatoa mchango wako.
Oh yeah. Oh yeah.
So Billnass pia alishawahi kunirekebisha katika vitu vingi. Nandy ndo useme nikifanyaga session na nini, ananipa ideas na nini, au sometimes kuna timing, kila msanii ana timing zake katika uimbaji.
Yeah.
Msanii ambaye ana timing ambaye ninamjua kiukweli, sijisifii wala simsifii, nasema ukweli, timing ni moja ya key ya msanii anavyoingia.
Oh yeah. Oh yeah.
Katika wasanii Tanzania ninayemjua na timing nzuri ni Tommy Flavour mpaka sasa hivi.
Na ndio maana una ngoma naye nyingi.
Sina ngoma naye nyingi, lakini anapenda sana kunihusisha katika miziki yake niweze kumpa mawazo.
Eh. Oh yeah.
Umeelewa? Mimi napokea hizo. Na rafiki yangu Barnaba pia na timing nzuri. Wananitumiaga nyimbo, kaka sikiliza hizo. Unaonaje? Yani unajua tuna share vitu, sio kwamba unajua sana, lakini ni vitu kama hivyo.
Yeah.
So talent ya Billnass sio kwamba nilikuwa nampima, lakini alikuwepo katika kazi tulikuwa tunaifanya na alikuwa amekaa tu anasikia tu piga piga mistari, nikamwambia mwanangu basi tu kama utani tu, uongo kama utani tu,
Na akashiriki vizuri.
Yeah.
ya basi akafanya freestyle akaondoka zake.
Oh yeah.
Pia tukakuja tukaisikiza tena akamaliza kabisa.
Hatimaye yeah. Noma sana. Hongera sana Billnass.
Da, nashukuru sana.
Kazi nzuri sana na tumeisikiliza wote kwa pamoja.
Yeah, unajua hata mimi wakati nimeingiza hiyo verse, wakati naondoka kwenye milango ya hapa studio, nilikuwa najua ile verse watafuta.
Eh. Wataiminya.
Lakini kesho yake nikakutana na watu wananiambia bwana umefanya kitu kizuri. Baadaye Kapasta ananitumia cover ina jina langu. Unajua mwanzo nilikuwa naona inawezekana mzee tu mwenyewe pale. Lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nimepata nafasi ya kufanya kazi, lakini pia ni kazi nzuri. Yaani huu wimbo binafsi ni wimbo ambao naupenda sana. Walivyokuwa na rekodi, nilikuwa na enjoy wakati wana rekodi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana na mimi nikapata kitu kizuri.
Bailando.
Yeah.
Nakuelewa. King Kiba, rais wa Crown Media, kabla ya kuruhusu kuondoka, hivi juzi hapa kiwanda chetu cha Bongo Flava kilipata sifa nyingi sana baada ya msanii mkubwa duniani Chris Brown kuonekana akicheza challenge ya Komasava.
Noma.
Yeah.
Unadhani ile imeongeza nini kwenye tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania?
Imeongeza chachu kubwa, na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond, amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza kuwakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, unanielewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mimi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje anacheza ngoma ya Alikiba au Fallen Angel, like, umeelewa? So yani inapendeza, inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi, yani hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
All right.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye thamani ya muziki wetu Tanzania?
Kuhusu kuposti sasa inakuwa huo inakuwa ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like, you know,
Sorry, naomba unieleze, inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi?
too much, bro. Support, kusupport, that's kutoa big up, that's enough. Inatosha, ila ni kazi nzuri, ila sio kusema niseme ni post na ni kusema mimi sio mtu wa kupost kazi za wasanii wenzangu wamepost katika page, ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumia na mtu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual, yani sio si yani it's something yani ambacho mimi nafanya.
Nakuwa msamba huo. Nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena? Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza wimbo leo.
Yes, umesikia jibu lililotoka, hiyo ndo maana ya Alikiba for real. Ile neno for real pale mwisho. Umemsikia anakwambia isingeweza kupost kwa sababu sio utaratibu wangu, na ndo uhalisia ulivyo. Kwa kulimaliza hili, naiomba timu ya Kings Music hapa mbele kwa sababu wao pia wameshiriki pakubwa sana katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.